Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu kubwa sana inayohusu mambo ya uganga wa tiba za jadi. Leo nataka nikupitishe kwenye elimu juu ya uganga wa tiba za jadi. Kwanza itambulike, tunapozungumza tiba za jadi tunazungumza uganga wa tiba za asili. Tunazungumza mganga ambaye anamiliki mikoba, anamiliki mizimu na uganga wake unakuwa ni uganga wa kurisi ama ni mpandukila ya uganga wa mizimu. Kwa hiyo mimi nataka nikupitishe katika elimu, kwa sababu katika mambo ya uganga na mizimu na asili na jadi kuna mambo ambayo yana faida kubwa sana ambayo mtu unaweza kuyatumia na ukaweza kutambua namna ya miti shamba ikichanganywa na vingira vya uganga wa tiba za jadi inavyoweza kufanya kazi. Kwanza itambulike kupitia miti shamba. Miti shamba ipo miti ambayo ina sifa fulani ambayo ile sifa ikichanganywa na vingira vya uganga wa tiba za jadi inaweza ile sifa ikahamishwa na ikapeleka kwa mtu husika, nguvu asili hiyo ikaweza kumnufaisha yule mtu ambaye anayefanyiwa jambo husika. Kwa mfano tukichukulia kuna mti unaitwa mpingo. Mpingo ni mti fulani ambayo ni mgumu na ni mti stili na ni mti ambaye uko vizuri. Sasa ule mti wa mpingo unaweza ukatengenezwa kifimbo aina fulani kikaweza kuonekana kama bakola ama kikaweza kuonekana kama ni kifimbo cha kushika mkononi kadiri yule mtu anaotaka. Lakini ndani ya kile kifimbo tukaweka vingila. Vingila ndio vinaifanya sasa ile fimbo iweze kuwa na nguvu. Ina maana kinachofanya hii nguvu ninayoizungumza hapa ni vile vitu mimi ninavyoita vingila. Na hiyo fimbo inaitwa fimbo ya mkomolo. Kazi yake ni nini fimbo ya mkomolo na nguvu hiyo inatoka wapi? Kwa sababu kama ulivyo mti wa mpingo ninavyosema ni mti mgumu na ni mti mweusi. Sasa ile asili yake ya kuwa nyeusi na kuwa ni mti mgumu tunaweza kuitumia kuichanganya na vingila vya uganga ambavyo tunaiweka ndani ya ile fimbo. Yaani ile fimbo kuna sehemu huwa inacholongwa, inatengenezwa kama pango. Halafu tunachukua vitu vinavyohusu wanyama wote wale wakubwa ambao wana nguvu, ambao wanaogopewa na pia wana nguvu. Sasa ina maana tunachokifanya pale, tunachukua kuhamisha ile nguvu ya vile vingila tunaiweka kwenye ile fimbo. Ile fimbo inakuwa ina nguvu kadiri yule mtu anavyoitaka. Kwa mfano, kama mtu ni mfanyabiashara, anaweza akatengenezewa hichi kifimbo cha mkomolo kikawa ndicho kinachoongoza biashara yake. Sasa kinaongozaje biashara yake? Maana yake ni kuchukua vingila vyote vinavyohusu ndele. Tunaposema ndele, tunamaanisha kwenye uganga ni mvuto. Ni miti shamba ambayo kazi yake ni mvuto. Kwa hiyo inatafutwa ile miti yote inayohusiana na mambo ya mvuto. Kwa hiyo tukishatafuta ile miti, tunatafuta na vingila vya uganga, tunavichanganya pale, ambapo vingila hivyo vinakuwa asili yake ni vile vinavyohusiana na ndele, ni mvuto. Kwa hiyo tukiweka kwenye kile kifimbo moja kwa moja, tuna vile tunavifanya vya kiuganga, tunaifanya matambiko yetu, kile kifimbo kinakuwa kina nguvu. Mtu akikiweka kwenye biashara yake, wateja wanakuja. Mtu akikiweka kwenye biashara yake, anaogopewa na wafanya biashara wenzake. Anapofanya biashara yeye, hakuna mtu mwingine atakayefungua biashara kama yake, yaani mfanya biashara yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii inamwepusha mtu kuwa anawatishatisha watu, yaani anakuwa hatishi, haongei, ila watu wenyewe wanamuogopa huyu mtu. Lakini ile nguvu ya kuogopwa, ile nguvu ya kutisha, anakuwa si yeye anawatisha, hapana. Ile nguvu inatoka kwenye kile kifimbo cha mkomolo. Hata mtu kama ana duka, mwenzake akija taka kufungua duka kama lile pale, yeye mwenyewe huyu mtu asema hapana, siwezi kufungua duka kama hili, sitaki matatizo na huyu bwana. Ina maana ni hicho kifimbo ndo kinasukuma zile nguvu za yule mtu kuogopwa. Kama mtu anavyoogopwa simba, na yeye anaogopwa kupitia biashara zake na wafanya biashara wenzie. Kama mnyama anavyoheshimika ama mti unavyoheshimika ama kitu kinavyoheshimika, na yeye anaheshimiwa na wafanya biashara wenzie. Kwa hiyo nguvu kama hizi tunaweza kuwatengenezea watu wa aina mbalimbali wakapata vifimbo hivi vya mkomolo, tukaweza kuwafanyia wanasiasa wakawa navyo, wakawa wana ushawishi, wanakubalika, wanaeleweka na viongozi wenzao, wakipeleka mambo yao yanaeleweka kwa viongozi wakubwa, na kile wanachokifanya kinakuwa kinakubalika. Kwa hiyo ukikuta mtu anakubalika na kisha ana kifimbo, ujue hicho ni kifimbo cha mkomolo. Na hizi vifimbo wanapewa watu ambao wana daraja ya juu, yani si kama kifimbo anaweza kupewa kila mtu tu, hapana. Wanapewa watu ambao wamefika sasa katika mapambano makubwa, wameshika vyeo vya juu, ama ni wafanyabiashara wamefikia sehemu ambao wanafanya biashara kubwa. Maana ni vifimbo ambavyo pia hata vingira vyake vinakuwa vina gharama kubwa, lakini ni vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Mtu ambao majambazi wakija kwenye duka lake wanaona ni bahari, hawaoni ile duka. Majambazi hata kama wakipanga kuja kuvamia kwenye biashara ya huyo mtu, kama mtu anaishi kifimbo cha mkomolo ninachokizungumzia hapa, wao majambazi wenyewe kwa wenyewe huko Wanaanza kugombana na mwisho wa siku hata wakifika lile eneo la tukio wanakuwa hawakutani pale, wanakuwa wanapotea na nyumba hawaioni. Hivyo ni vitu kwenye tiba za asili, ni hazina ambazo zipo. Mimi Dr. Mandoto nimeamua kuziweka wazi ili watu wazijue kwamba hazina hizi zipo na kuna watu wajanja wachache wanazitumia kwa siri, lakini mimi Dr. Mandoto kwa sababu napenda kila mtu afanikiwe, kila mtu ambaye anataka fimbo ya mkomolo ili mradi anaweza kuimiliki kulingana na biashara yake, basi naye aweze kuipata ili aepukane na mambo ya wizi, aepukane na mambo ya ujambazi, mambo ya kupolwa, mambo ya kuibiwa mali zake na wafanya biashara wadogo wadogo, wafanya biashara wanaomsaidia kazi. Manake pia imekuwa ni changamoto. Ukiwa na hichi kifimbo, hata kama biashara yako utamwachia mtu, anakuwa ni mtiifu kwako hata kama wewe haupo. Kwa hiyo nawasihi kwamba watu waendelee kupata fimbo hivi vya mkomolo, watumie nguvu hizi kwa wanaofanya biashara, wavitumie kwa wanasiasa au kwa watu wanaotaka vyeo, wanaotaka uongozi mkubwa, kwa wanaotaka kuwa wasanii wakubwa, wanaotaka kuwa wachezaji wakubwa, wanaotaka kuwa mabondia wakubwa, wanaweza kutumia nguvu hizi za asili kupitia kifimbo hiki cha mkomolo na wakaweza kufanikiwa sana. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha juu ya kifimbo hiki cha mkomolo, na ninaamini kabisa kwamba ukikipata hutoweza kujuta na utakuja kunishukuru. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nakuomba usubscribe channel yangu ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu na mada mbalimbali ninazokuwa nazitolea ufafanuzi ili iweze kuwa ni msaada kwako, lakini pia nikushukuru kwa kutenga muda wako kwa kunifuatilia.